Kawaida mtu akifa jambo lake linahama kutoka kwake kwenda kwa watu ambao wako katika familia na jamaa wa karibu. Kwa hiyo Alhaji, inawezekana kuna watu alikuwa anawadai katika maisha yake. Nafasi ni hii, Alhaji saizi hayupo na hawezi kupokea kile ambacho alikuwa azima. Kwa maana hiyo, wako watoto wake, kila vitu vyake vyote amekuachieni nyinyi, na yeye anaondoka na sanda peke yake, na hili ndio gari linalompeleka. Fortuner itabaki, Pajero itabaki, gari zote zinabaki, yeye peke yake anaenda na amali zake.
Mimi na wewe hatujui, utafia kwenye ajali ya gari, utakuwa mwili umecharangika kama nyama kwenye bucha, utafia baharini, utaliwa na samaki, utafia kwenye ndege juu, utaungua, kila mmoja hajui mwisho wake utakuwaje. Lakini cha muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema, atupe mikono ya ndugu zetu tuweze kutusitiri inshallah. Allahu Akbar.
Mwingine lolote litangulie, likaitangulia gari ya marehemu. Tujipange hapa, nafasi imepatikana vizuri.
Allah Yusuf, la ilaha illa Allah. Allah Muhammad waliyullah, la ilaha illa Allah. Al-Fatiha.
Wa serikali, tuna viongozi wa chama, tuna mheshimiwa mbunge yuko hapa, tunaomba achukue fursa hii.
Ngoja kwanza wewe. Subiri kwanza.
توصية ولا.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kutokana na udongo tumekuumbeni nyinyi wanadamu. Wa fiha nu'idukum, na katika udongo huo huo tumekurudisheni kwa mara nyingine. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, lakini kutokana na udongo huo huo tutakufufueni na kukutoeni humo kwa mara nyingine ijayo.
Ndugu zangu mliohudhuria kwa wingi wenu na kwa umoja wenu, mmeacha shughuli zenu muhimu, lakini mmekuja kwenye shughuli muhimu zaidi. Mmeacha nyumba zenu, lakini mmetembelea nyumba ya mwenzenu ambaye ndio nyumba ya hakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaacha kutuhusia na kutuambia, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ndugu zangu katika imani, aya hii nikitafsiri kwa tafsiri ya mazingira yaliyopo, hakuwa Madaraka ila ni mtu kama sisi. Walipita madaraka wengi kuliko yeye. Leo Madaraka ameacha kila kitu, ni funzo kwetu. Madaraka alikuwa na ardhi kubwa sana, leo ardhi yake ni hii aliyolalia. Madaraka alikuwa na nyumba nyingi, lakini hii ndio nyumba yake. Madaraka alikuwa na familia, lakini familia leo ameachana nao. Niseme tu kwamba kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu, hii ni safari ya kila mmoja wetu. Haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani. Ikiwa wewe ni tajiri, Madaraka alikuwa tajiri, sasa kalala kwenye udongo. Wewe ni nani mpaka ubaki? Ikiwa wewe ni masikini, masikini utalala kwenye udongo. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Madaraka watu wanamlilia kwa mengi. Hakuna sehemu yoyote panaposwaliwa kwa Mbeya, sehemu yoyote panaposwaliwa kwa Mbeya hajatia mchango wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mchango wake iwe ni miongoni mwa sadaqatun jaria. Huu ni mfano bora kwa wale waliobaki. Wale waliobaki, ikiwa utatanguliza jambo lako kwa ajili ya Allah, hakika hiyo ndio cha kwako. Madaraka kasimamie misikiti, Madaraka kuna walimu hapa wa madrasa alikuwa analipa, Madaraka kuna maimamu walikuwa wanaenda kuchukua mshahara kwake, leo hayupo, analia kwa mengi. Nani atakayeweza kumpokea kijiti hicho? Lakini tunasema hakuwa Madaraka ila ni mtu amejitahidi katika ulimwengu kwa umri wake aliopewa. Wako wana umri mrefu kuliko yeye, hakuna walichofanya, na wako wana umri mdogo kuliko yeye, wamefanya mambo makubwa. Sisi tuliopo hapa tuweze kila mmoja akaiangalie nafsi yake, ikiwa hii ndio picha halisi ya mazingira tuliomleta ndugu yetu. Sisi tunaenda Kutengeneza yepi katika maisha yetu? Ikiwa Madaraka leo tumemfukia hapa, sisi ni kina nani mpaka tubaki? Ndugu zangu, mambo matatu ndiyo yatakayokusaidia, lakini mambo matatu yatarudi tena nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yutba'u almayita thalatha, maiti anasindikizwa na vitu vitatu. Anasindikizwa maluhu wa ahluhu wa amalu, mali yake. Wallahi tuna hakika leo kuna magari Madaraka yamepaki hapo nje, ni mali yake, lakini hayajaingia hata humu ndani, atarudi nyumbani. Wa ahluhu, na familia yake. Tuna hakika hapa kuna ndugu wa Madaraka, baada ya hapa watarudi nyumbani, hawatamwacha peke yake. Wa amalu, na atabaki na amali yake, na amali ndiyo atakayebaki nayo hapa. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, ikiwa ni kheri ataendelea kunufaika na kheri ila an taquma saa, na ikiwa ni shari, na Allah muepushe na shari hiyo, na awaepushe na wengine wote waliolala kwenye makaburi. Ikiwa ni shari, basi itakuwa ni shari kweli kweli. Ndugu zangu katika imani, na wale ambao wamekuja kumsindikiza ndugu yetu, kafa bil mauti waidha, inatosha kuja kumlaza Madaraka kwenye udongo, inatosha kuwa ni mawaidha. Tuishi na watu vizuri, tuheshimu watu, tuzungumze lugha nzuri, kwa sababu hujui nani atakayekuosha, hujui nani atakayekubeba mgongoni, hujui nani atakayeingia kaburini kukustiri, hujui nani atakayekuokota kukuvua nguo zako wakati unaoshwa, hujui. Lakini leo alhamdulillah, ndugu yetu huyu amestiriwa na watu wamekuja kwa wingi. Allah alifanya kaburi lake ni raudhatan min riyadil janna.